Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku nyingine Mungu anatupa neema ya kuja kujifunza neno la Mungu katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, ambayo kazi yake ni moja tu, kupeleka neno la Mungu kwa njia ya mafundisho. Na siku ya leo ni mwendelezo wa somo letu katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8. Leo hii tutaanza mstari wa 31 mpaka 38. Somo langu siku ya leo nimetoa kichwa cha somo kinachoitwa Tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Na nitaenda kusoma mistari hii, baada hapo tutaendelea kujifunza.
Yosh TTV, ufalme wa Mungu duniani.
Yohana 8:31, Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtakuwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo mtendayo. Kitabu hiki cha Yohana sura 8 mstari wa 31 mpaka 38 tunaona haya majibizano au habari ambazo Yesu anawapa hawa Wayahudi ambao walimuuliza swali, na tuliona sura zilizopita Yesu akisema juu ya kifo chake, na wengi hawakumuelewa na wengi walitamani kumuua. Lakini hapa tutakuja kuona Yesu akaendelea kuwajibu hawa Wayahudi na akawaambia maneno hayo, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Lakini hawa Wayahudi walikimbia moja kwa moja na kulijibu swali lake au kumuuliza swali zaidi Yesu kwamba sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje kuwa tutakuwa huru? Sasa nimeanza kuangalia hii habari kwa undani, nikaja kuona kwamba hawa Wayahudi waliisha kuwa watumwa, wameshakuwa watumwa huko Misri, wamekuwa watumwa Babeli, na hata hapo ambao wanaongea maneno haya wakiwa pale Yerusalemu au walikuwepo pale katika mji wa Israeli, bado walikuwa watumwa wa Warumi. Serikali ya Rumi ilikuwa bado na watawala na walikuwa chini ya utawala si mara moja. Sehemu kadhaa Biblia inatuonyesha walikuwa chini ya utumwa. Lakini Yesu anawaambia mtafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hawa ndugu wakajibu kiroho kwamba kwa sababu ni watu wa agano, wana wa Israeli ni watu au uzao waliotoka katika agano la Ibrahim. Kwa hiyo tayari waliandikiwa uhuru, waliandikiwa kutawala, waliandikiwa kuwa kumiliki. Na wao wakaenda kujibu katika muktadha huo wa kiroho, na walimjibu Yesu wakijua kwamba Yesu anajua historia ya wana wa Israeli. Lakini Yesu alikuwa akizungumza si kimwili wala si katika agano hilo ambao walikuwa wanaliona. Ndio maana mstari wa 37 Yesu anaendelea kuwajibu akiwaambia kabisa kwamba ninafahamu kwamba nyie ni uzao wa Ibrahim, lakini Mnataka kuniua kwa sababu hamjui neno. Mngelijua hili neno nalo lihubiri nalo lisema, msingetaka kuniua. Na hii Yesu alikuwa anaendelea kuambia na kuwakumbusha kwamba mimi ndiye neno, mimi ndiyo kweli, mimi ndiyo uzima. Ahadi zote zilizopokuwa kwa Abraham ziko katika mimi. Mimi ndimi kweli, mimi ndiye njia, mimi ni mkubwa kuliko baba yenu Abraham mnaye mfahamu. Ndio maana mstari wa 5 anawaambia hivi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Na Yesu aliendelea kuwapa fumbo jingine hilo ambao halikueleweka kirahisi kwao, kwamba ninyi ni watumwa wa dhambi, ninyi ni watumwa wa ulimwengu, dhambi inawatesa, ndio maana hamuwezi kukaa katika nyumba ya Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaenda kuwapa fumbo hii mstari wa 5 kwamba wala watumwa hawakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Akaendelea kuwapa hili fumbo akimaanisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu na anakaa katika nyumba ya baba yake mbinguni, kwa sababu yeye ni mtakatifu, yuko katika ufalme wa baba yake. Lakini nyie hata kama mna jina la kuita ni uzao wa Ibrahim, ni mzao wa Abraham, ni uzao wa Isaka, ni uzao wa Daudi, lakini kama mko katika dhambi, hampo katika nyumba ya Bwana. Mnahesabika kuwa watumwa, mnahesabika kama wapotevu, mnahesabika kama wakimbizi, hamko katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone huu mstari, kitabu cha Warumi 6 mstari wa 16. Biblia inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Mtume Paulo anaandikia Warumi, anaweka mambo mawili kwamba kama mnatii dhambi, mnafanya dhambi, mnakuwa watumwa wa dhambi na mnakuwa mnaenenda katika dhambi, na kuna mfalme au kuna baba yenu ambaye mnamsikiliza na kumtii na kumfuata. Lakini kama mnaenda katika nuru, mnaenda katika maisha ya haki, maisha ya utauwa, maisha ya kumpendeza Bwana. Ndio maana kitabu cha Tito 2:11 anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi katika haki, utauwa katika ulimwengu wa sasa. Kumbe unawezekana ukawa katika dunia hii ya leo, lakini ukawa katika utumwa, ukawa katika mtego wa dhambi, ukawa katika kutumikishwa na kutii dunia. Hivyo Yesu anakuja, anatuweka huru na anatupa uwana, tunakuwa wana wa Mungu na hatuishi katika nyumba ya nje kama alivyosema, hatui watumwa, hatuishi katika nyumba ya jirani, tunakuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu anaingia ndani yetu, anatufanya kuwa viumbe vipya, tunaanza kuishi katika uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiendelea mstari wa 17 huu Rumi 6:17, Biblia inasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Kumbe baada ya kupokea elimu ya Mungu, kupokea kweli sana, Biblia inavyosema kitabu cha Yohana, mtaifahamu kweli na hii kweli itaweka huru. Kumbe baada ya kuitii kweli, ashukuriwe Mungu, anatutoa katika utumwa wa dhambi, tunakuwa wana wa Mungu. Ndio maana Warumi 6:18 Biblia inasema, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Anaendelea kusema, nasema si kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kumbe baada ya kuifahamu kweli inakuwa huru kweli kweli. Na kama vile ambavyo dhambi inakuwa ni utumwa na kutumikisha kwenda katika dunia, unapomkubali Yesu Kristo na kupokea elimu na maarifa na maneno haya nayo yahubiri, kweli ya Mungu inaingia ndani mwako, unakuwa mtumwa wa haki. Kwa nini nasema mtumwa wa haki? Pale kama vile dhambi ilivyokuwa kunong'oneza kwamba nenda kaibe, nenda kazini, nenda kafanye uasherati, nenda kafanye mambo mabaya. Utumwa wa haki hivyo hivyo kupitia Roho Mtakatifu anakuambia, mwanangu, Mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Akikwambia nenda kamwage damu usikukubali. Mwanangu, mshahara wa dhambi ni mauti. Mwanangu, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Mwanangu, usienende katika shauri ya wenye dhambi. Mwanangu, usikia, tega sikio langu upate ufahamu. Oh mwanangu, sikiliza leo habari njema ili uishi. Neno la Mungu linakupa mwangaza, linakupa kweli, linakupa uhai na linakupa kuwa mtumwa wa haki, si mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kitabu cha Warumi pia Biblia inasema, je, tuenende katika dhambi kwa sababu neema ya Mungu ipo? Akasema hasha, hapana, kwa sababu sisi tulioifilia dhambi tumekuwa watumwa wa haki, si watumwa tena wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo neema ya Mungu inapofunuliwa inatufanya kuwa watumwa wa haki. Ndio maana Yesu akawaambia, nyie hamjui maandiko, hamjui maandiko nyie. Mnasema ni wana wa Abraham, nyie ni wana warithi wa Abraham, lakini ukweli hamuujui. Mimi ninaujua ukweli, mkifahamu huu ukweli mtakuwa huru kweli kweli. Na kwa sababu hiyo mnatafuta kuniua ili ukweli huu ninaosema usiingie ndani ya moyo wenu. Leo nina habari njema, fungua moyo wako, fungua shauku ya moyo wako, ukubali Yesu aingie ndani mwako ili akupe uhuru, akupe uzima, akupe neema, uwe mtumwa wa haki, si mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 38 akamalizia, niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninayoyaona, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Yesu akuja kutoa tofauti mbili tena. Nyie mnasikia kutoka kwa baba yenu Shetani, ndio mnayoyatenda. Mimi nasikia kutoka kwa baba yangu Mungu aliye mbinguni, Mungu wa haki, Mungu wa kweli, ninatenda hayo. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo pia Yohana Mbatizaji alikuwa anayasema. Kusoma kitabu cha Luka 3 mstari wa 8, ndiyo sababu kubwa ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa anasema. Yohana Mbatizaji alikuwa anapaza sauti yake, anasema, anahubiri kweli. Na moja mambo aliyosema ni haya hapa. Soma Luka 3 mstari wa 8. Biblia inasema, basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahim, kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumuinulia Ibrahimu watoto. Mstari wa 9 asema, na sasa hivi shoka imekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Huyu ni Yohana mtengeneza njia ya Yesu kuja. Anasema hivi, zaeni matunda yapatanayo na toba, kwa sababu mnasema nyie ni wana wa Ibrahimu, lakini nawaambia katika mawe haya Mungu aweza kujinulia wana katika uzao wa Ibrahimu. Ina maana kumbe kuna matunda ambayo yanazaliwa na toba, na toba huleta haki, na hiyo haki ikizaliwa ndani ya mtu anapewa haki ya kuwa mwana wa Mungu, na baada ya kupewa haki ya kuwa mwana wa Mungu anakuwa mrithi wa baraka za Ibrahim, ambayo ni sawa ambao hawa watu walikuwa wanasema sisi tu warithi wa Abraham, sisi tu warithi, tunajivunia urithi wa Abraham. Sasa Mungu anawaambia, au Yohana Mbatizaji anawaambia, kuna mbegu inayozaliwa na toba. Mtu yoyote, haijalishi ni Muisraeli, hamjalishi amezaliwa kule Israeli au amezaliwa kijiografia au kibiografia au kibiolojia, kuwa mwana ya Abraham. Kupitia toba anazaliwa upya, anapewa haki ya kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana nasema katika mawe haya Mungu aweza kujizalia watoto katika uzao wa Ibrahim, kwamba hata kama wale watu wa Israeli ambao wanajisifia kuwa wana wa Abraham, kama hawatakubali toba, wanatolewa nje na wanaingia kuwa watumwa wa dhambi. Lakini kama akikubali toba, wanakuwa wana haki ya kuwa uzao wa Ibrahim katika uzao wa damu au mwili, Kijiografia, lakini kiroho na pia kupitia damu ya Yesu wanaunganishwa tena kuwa wana wa Mungu ambao wanakuwa warithi, hawao watumwa wa dhambi tena, bali wanakuwa warithi na wa utukufu na ufalme wa Mungu. Hivyo mtumishi wa Mungu, unapomalizia maneno haya siku ya leo, na kushauri uzae matunda ya toba ili Mungu ajiinulie wana. Leo Mtanzania, leo Mwafrika, leo mtu ulio katika dunia hii bara mbalimbali, unaweza kupewa haki ya kuwa mwana wa Mungu kupitia hii toba, kupitia hii kweli, kupitia hii habari njema. Ndio maana somo langu nasema mtafahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kweli ni neno la Mungu, kweli ni habari njema nayohubiri, kweli ndiyo hii nayoisema. Mpokee Yesu Kristo leo, utafanyika kuwa mwana wa Mungu na utafanyika mrithi wa baraka za Abraham kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia toba ya kweli. Hivyo kama unahitaji kutubu leo na kumpokea Yesu Kristo, naomba ufuatishe maneno haya na wokovu utaingia ndani yako siku ya leo. Fuatisha maneno haya, sema asante Yesu kwa kunipenda. Nimesikia neno lako kwamba unanipenda, nami nimekubali. Ingia ndani yangu, nifanye mwana wako, nisafishe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Nifanye mwana wako leo katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, tukutane kipindi kijacho. Asante.